Na sasa mtazamaji, tuelekee kaunti ya Mombasa ambapo waumini wa kanisa la Methodist eneo la Changamwe wamelalamikia uongozi mbaya unaoendelezwa katika kanisa hilo, wakimsuta mchungaji Joshua Rikanya kwa madai kuwa anaendeleza ufujaji wa fedha, wakimtaka kuondoka mara moja. Wamemlaumu mchungaji huyo kwa mizozo ya mara kwa mara ambayo imeendelea kushuhudiwa katika kanisa hilo tangu alipochukua usukani mwaka mmoja uliopita.
Sisi tumekuwa na shinda nyingi sana. Wameenda kwa sababu ya kutaka kuvunja zile pesa tumepata hapo, wakafonji wakiongozwa na huyo huyo Reverend Rikanya na Joshua Ikiao, wakafonji barua ya komiti, wakasema kulikuwa na mkutano wa kuendorse huyo Rikanya akaweze kuassess akaunti zetu, na walipopata hiyo nafasi wakajiweka na wakaenda kwa akaunti zetu za bank na wakawa one of the signatories. Tarehe 31st ya May nilipoenda kama huko chama ni kwenda kufuata transaction ya pesa, nikakuta huyo ameenda huko na amejiingiza kuwa one of the signatories wa kanisa. Kutoka Juni mpaka saa hizi tunaongea hivi, tumeenda kule kwa polisi. Polisi tukienda kule tunapelekwa hivi na hivi, kwa sababu wao vile wanasema ni kwamba hakuna mahali tunaweza enda, kwa sababu wanajuana na polisi wote, wanajuana kila kitu. Kwa hivyo kanisa yetu vile tuko saa hizi mpaka saa hizi polisi hayaweza kuarrest, hawaweza hata kuandika ma statement.
Tunaomba aondolewe na ikiwezekana, ili kanisa letu lipate amani, aondolewe leo, na kama sio leo asichukue muda ya zaidi ya siku 7. Tutapitia kwa vitengo vya mahakama kutafuta usawa, kutafuta haki na kutafuta sheria ya hii nchi yetu ya Kenya. Na tunaomba ile koti ambayo tutaenda wasikuwe wanaweza kutuintimidate ama wanaweza kosa kupeana haki, kwa sababu kuna watu ambao wanahusika ambao wanajuana na mahakama.
Ningependa ya kwamba ili kanisa letu liweze kusimama na ukweli.